Happy Sunday mtazamaji wangu, nimeweza kurejea na mengi zaidi ambayo nataka tuweze kupashana. Nadhani kwamba kuna kanda ambayo tuliweza kuunda papa hapa ambayo wawekezaji, nikimaanisha investors kutoka mataifa ya kigeni, waliweza kumuonya William Samoei Ruto aache hatua ambayo anataka eti kwamba aweze kukopa aweze kulipa deni la Eurobond. Lakini Bwana Ruto ameweza kukataa hilo onyo ambalo aliweza kupewa na investors. Na unaelewa mtazamaji wetu, taifa letu la Kenya ni third world country. Bila investor taifa hili haliwezi likapata revenue. Bila investor taifa hili haliwezi likapokea loan yoyote kutoka rubaa za kimataifa. Siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023, kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto alikuwa upande wa Sagana State Lodge, kipindi cha kanisa, ameweza kuwaonya investors dhidi ya agizo ambalo aliweza kupewa ama honyo ambalo aliweza kupewa na hawa investors. Nataka nikuelezee mtazamaji kinagaubaga jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuwaambia hawa investors baada ya investors kuweza kupea William Samoei Ruto honyo dhidi ya kukopa kuweza kulipa loan. Nataka tena tuweze kuangalia yale madhara ambayo Kenya itakuja kupata kutokana na kwamba kukiuka kwa William Samoei Ruto kwa sheria ambayo aliweza kupewa na investors. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako namba moja ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali ombi langu ni kwamba uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali mtazamaji wangu uweze kuchukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, alafu katika mkono wa kushoto uweze kufinya mahala ambapo pameweza kuandikwa kwamba like. Ukisha like mtazamaji wangu utakuwa umetisha kinoma. Kisha ukipendezwa na video hii mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kuambiwa na rubaa za kimataifa kwamba kukopa kulipa deni ni vibaya, ila Bwana William Samoei Ruto ameweza kukataa hilo na kuweza kutupilia mbali agizo hilo. Tafadhali share to many groups as you can, na kipindi ambapo ndatusemeza, tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako, kama ni nje ya +254 tujulishe taifa ambalo upo, unazidi kutafutia familia yako mkate wa kila siku. Title ambayo unaona hapo ni kwamba Ruto trashes warning issued by foreign investors. Yaani William Samoei Ruto ameweza kutupilia mbali onyo ambalo alikuwa amepewa na wawekezaji kutoka rubaa za kimataifa ambao walikuwa wamemwambia hapana, hii hatua ambayo unataka kuchukua kuweza kukopa uweze kulipa Eurobond ambayo ni mkopo sio nzuri. Mweza kuona mtazamaji wangu, na iweze kukumbuka kwamba taifa la Kenya bado linazidi kustruggle na uchumi ambao si mzuri. Sasa Wakenya wengi wanauliza hivi, huu mchakato ambao William Samoei Ruto anataka kukopa aweze kulipa madeni, na aliweza kusema kwamba serikali yake si ya kukopa. Je, huu ushuru ambao anatoza Wakenya wa juu, unajua alisema kwamba wacha tutoe Wakenya tax ili tuache kukopa kutoka rubaa za kimataifa. Sasa Wakenya wanauliza huu ushuru ambao anatoza Wakenya anachukua wapi kipindi ambapo anataka kukopa kuweza kulipa deni? Umeweza kuona mtazamaji wangu, I think umeweza kuelewa mpaka hapo mtazamaji wangu wa Kenyan Media. Tusonge mbele. President William Samoei Ruto has dismissed the warning issued by Moody's Investors Service regarding Kenya's debt repayment plan. Nadhani nimeweza kukuelezea hiyo plan ambayo Kenya iko nayo, inataka kukopa ilipe deni. Na deni ambalo waliweza kukopa kipindi ambapo alikuwa kwenye serikali ya Jubilee ni ya Eurobond. Waliweza kukopa mamilioni fulani, mabilioni fulani. So bilioni hizo wakaweza kupewa kwamba tumekupea ama tumewapea muda wa miaka 10 muweze kulipa hela hizo, na waliweza kukopa mnamo mwaka 2014, na ukiongeza 10 years ina mature 2024. So hizi loan zote walikuwa wanapaswa kulipa ifikapo ama kabla ya mwaka 2020 na ngapi na 24, na unajua lazima uweze kulipa na interest. Bwana Ruto Anataka kwenda kukopa kutoka rubaa za kimataifa, alipe sasa hivi, isifike next year ile interest ambayo alikuwa anapaswa kuweza kurudisha nayo asirudishe nayo. Na hawa wenye waliweza kuwakopesha hela wameweza kukataa na kuweza kumwambia kwamba hatua hii ambayo unataka kufanya sio nzuri, kwani wao ndio wataenda hasara. Kwa sababu gani wataenda hasara, mtazamaji wangu? Wao ndio waliweza kumkopa hela. Kipindi ambapo umeweza kukopa hela kutoka kwa benki, you are expected to return with some interest. So anataka kuchukua hizo interest aweke kwa mfuko, asichukulie rubaa za kimataifa. Na wale wameweza kumwambia mkichukua hatua hii bila shaka itaweza kufanya ili msije mkapewa mkopo zaidi. The credit rating firm had cautioned that Kenya could be flagged for defaulting if it repays its 282 billion Eurobond before maturity date. Kitu ambacho nimekuelezea sasa hivi tumeweza kubakisha kama Kenya tumeweza kubakisha 282 billion Kenyan shilling tuweze kufanya nini? Tuweze kumaliza ile deni ambayo waliweza kuchukua kutoka upande wa rubaa za kimataifa. Nakumbuka kwamba kama unakumbuka kuna kipindi ambapo baba alikuwa anaandaa maandamano mwaka 2016 15 hapa akiuliza Eurobond ambayo ilikopo imeenda wapi? Pesa ambazo ziliweza kukopa zikuje kufanya maendeleo hapa nchini zilienda wapi? Pesa hizi ndizo unataka kusikia Ruto anataka kukopa loan nyingine yenye atakuja kulipa interest bado, lakini akuja kulipa hii ili asilipe interest kwenda kuelekea kwa wa investors. Sasa si unaona next aweza akalipa, aweza akapewa deni. Hata kama aliweza kusema kwamba serikali yake haiwezi kategemea kwa madeni, lazima atakopa. Si umekuwa ukimuona kwa World Bank akibisha hodi, umekuwa ukimuona kwa hizi banki zingine sijui zinaitwaje akikopa. World Bank juzi iliweza kumpea loan. Na anawaambia Wakenya eti kwamba serikali yake haitaki kukopa. In June, Ruto had announced that the country's intention to buy back half of the euro bond as part of its effort to manage the ballooning public debt. Umeweza kuona? Yani anataka kukopa alipe deni eti aweze sasa ni deni gani mtazamaji wangu ameweza kuondoa hapo? Ama anataka kuondoa aibu kwamba Kenya imeweza kushindwa kulipa deni? Kipindi ambapo utawala wake alipokuwa anaingia mamlakani aliweza kusema kwamba atahakikisha kwamba ameweza kukusanya ushuru kutoka kwa Wakenya ili aweze kulipa madeni, sio kukopa. Lakini sasa hivi tumeweza kuona amegeukia mambo ya kukopa ili aweze kulipa madeni, kitu ambacho kinaletea Kenya jina mbaya. Kitu kingine, Kenya haitaweza kupewa loan. Kwa sababu gani? Watajulikana kama kwamba ni watu ambao wanakopa loan, wanashindwa kulipa, wanaenda wanakopa loan nyingine, wanakuja kulipa loan ya kwanza. Mweza kuona mtazamaji wangu, hicho ndicho wanamaanisha hapa hivi. Mweza kuona? Despite Moody's cautionary note, the president stated that he remains resolute in his plan to buy back the bonds before redemption date in June 2024. Mweza kuona kile ambacho nilikueleza kwamba hii loan inafaa kumachua 2024. Yeye anataka kulipa mapema, awekelee kwa mfuko some interest. During a church service held at Sagana State Lodge, President William Samoei Ruto reiterated his determination to proceed with his plan. Kitu hichi kitafanya wale wawekezaji ambao wanawekeza pesa zao hapa nchini Kenya waache. Mweza kuona, kwa sababu watajua kwamba tukiwekeza kwenye taifa ambalo maybe hivi karibuni litakuja kuwekewa vikwazo, si hizo pesa zetu zimekwisha zamia Kenya. Tena kuna wale investors maybe ambao wanataka kuja kuinvest biashara zao hapa nchini. Pili, ameweza kuwawekea, yani kuna wale investors ambao wanataka kuja kuwekeza biashara zao hapa nchini. Taxes ziko juu. Unajua aliweza kuongeza tax akisema kwamba nataka kuongeza tax ili tuweze kukusanya hizi tax tulipe deni ambalo tuko nalo la Eurobond. Hakuna kwenda kukopa. Lakini sasa hivi amekopa. Kumbe huu ushuru ambao anakusanya, anataka kutumia huu ushuru ambao aliweza kuongeza kuweza kulipa mishahara wale ghost workers kama vile Musalia Mudavadi, kuweza kulipa ghost workers kama vile akina Dennis Itumbi, Millicent Omanga, Jaguar kwenye vyeo ambavyo aliweza kuunda vyenye hata vijulikani. Kumbe hizi tax ambazo anakusanya hapa nchini analipa mahakama hapa nchini iweze kutoa maamuzi ambayo si ya kuridhisha.
Ameweza kulipa Supreme Court. Siku hizi kila kitu ambacho Supreme Court inaamua, inaamua ikiwa inamfavor. Umeweza kuona mtazamaji wangu? The international firm warned Ruto by doing so he will be economically shortchanging foreign investors who bought the bonds that were floated by former President Uhuru Kenyatta. Ruto credited Treasury Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u for coming up with what he described as a brilliant plan to save the country millions in debt repayment. Saa jagani mtazamaji wangu uende kuborrow kipindi ambapo unajua kwamba utakuja kusingizia vitu fulani, oh, eti kwamba interest ambayo sisi mnatuwekea ni nyingi. Haja gani uende kubisha milango ya watu ambao wanajiweza? Uende kubisha kwa milango ambayo watu wanajiweza ukijua kwamba kile ama baada ya kile kiwango ambacho cha umeweza kuwekewa cha kulipa hauwezi ukalipa. Lazima ukuje kutafuta visingizio, oh, eti sisi mnatuwekea interest ambayo ni kubwa. Mbona uende kukopa? Si angetumia hizi taxes zenye anakusanya hapa nchini aweze kulipa. The head of the state further blamed his predecessor Uhuru Kenyatta for wantoning borrowing that almost sank the country into negative territory. Hapa ndio tumeweza kukamata Bwana Zakayo. Ameweza kumnyoshea kidole cha lawama rais mstaafu kwa kuweza kukopa madeni mengi ambaye anasema kwamba nusura yaweze kuzamisha taifa hili la Kenya kwenye shimo. Ndio nakuuliza mtazamaji wangu, sijuzi ulisikia Deputy President Rigathi Gachagua akisema kwamba World Bank imeweza kuwapea kiasi fulani cha pesa, kumaanisha walienda wakaketi chini na President William Samoei Ruto wakaelewana kwamba wacha tukope kiasi fulani cha pesa ambacho World Bank iliweza kuwapea. Umeweza kuona mtazamaji wangu? So ni nini, mbona nimeweza kurejelea eti kwamba Gachagua na Ruto waliweza kuketi pamoja? Ni kumaanisha kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda kukopa, waliweza kuketi chini na William Samoei Ruto wakaweza kuelewana kwamba waweze kukopa madeni fulani. Unaweza kuniona mtazamaji wangu? Sasa hivi anamgeukia. Sasa hivi anamrushia mpira kwenda huko, akimwambia kwamba wewe ndio uliweza kukopa madeni na kuweza kuzika taifa letu la Kenya. Ndio nakwambia Ruto, chungana naye kabisa. Ruto si mtu wa kuaminika. Mnaweza fanya naye deal sasa hivi, kesho akugeuke. Kama waliweza kufanya deal na Uhuru Kenyatta okay, wakaelewana tuborrow kiasi fulani, lakini sasa hivi anafanya nini? Anamkataa. Okay, mtazamaji wangu, disadvantage ambayo itakuja kupata Kenya kwa kuweza kukiuka masharti haya ya hawa investors ambao waliweza kuwapea ama kupea Kenya loan ya Eurobond ni kwamba kuna wale watu ambao walikuwa wanataka kuja kuwekeza hapa nchini hawawezi wakakuja, kwa sababu watasema kwamba tuende kuwekeza kwa taifa ambalo linatutoza ushuru wa juu ili waende kulipa madeni. Tuende kuwekeza kwa taifa ambalo maybe ni wakora. Na unajua disadvantage nyingine ambayo ingekuja hapa itakuja hapa nchini baada ya William Samoei Ruto kuweza kutekeleza kitendo hichi ni kwamba wale investors ambao walikuwa wanakuja hapa nchini wangefungua biashara. Wakifungua biashara, mpenzi mtazamaji, kuna wale ambao watapewa ajira. Wakipewa ajira watakuwa wamereduce crime activities kwa society. Na serikali yake imekuwa ikisema kwamba oh, tutapanga sijui ni ajira 5,000 upande wa Marekani, sijui ni wapi. Ajira hizo zitatoka wapi bila hawa investors kuundiwa njia laini wakuje kuinvest hapa nchini? Anyway, mtazamaji wangu, swali langu ambalo nakuuliza, je, wazo lako ni lipi kuhusiana na huu mchakato wa Bwana Ruto kutaka kukopa alipe deni? Na kumbuka kipindi cha mwanzo mwanzo aliweza kusema kwamba anataka kuwekea Wakenya tax kubwa ili aweze kugenerate pesa aweze kulipa madeni, sio kuenda kukopa, lakini bado anazidi kukopa. Sijui ungemwambia nini Rais William Samoei Ruto kipindi hicho hicho? Tafadhali nakuomba uzidi kupiga subscription, usije ukacheza mbali.
Kwani narejea na mingi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Subscription yako mtazamaji, subscription zako mbili tatu, kwa sababu unaweza kukuta kwamba uko na akaunti nyingi, zitakuwa zinachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Usicheze mbali, wewe ni mtu wa maana.